Ernest Gibson Mwakasenga. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Overseas High-Tech Industrial Company Limited. Kampuni hii inapatikana katika mtaa wa Samora, karibu kabisa na JMO, jengo maarufu inaitwa JMO. Sisi kazi yetu ni kuondoa shehena bandarini. Tunahudumia wateja wa ndani ya nchi na lakini na nje ya nchi pia, wanaotoa mazao kutoka ndani ya nchi na kupeleka nje ya nchi, lakini wengine ni tunaita transit wanaopitia katika bandari zetu. Kama mnavyojua, bandari yetu hii ndio bandari mama hasa kwa nchi za Kongo, Zambia, ukienda Malawi na nchi zingine nyingi zinaitegemea bandari hii. Kwa hiyo tunahudumia wateja wa namna hiyo, na tunashukuru kwamba tasnia hii inakuwa, lakini kutokana na utandawazi tumekuwa tukipata changamoto pia, hasa katika nchi zilizoendelea ambazo pia zinaleta wataalamu wao hasa kwa tasnia hii ya clearing and forwarding. Kwa hiyo imekuwa pia ni changamoto kwetu, hasa kwa sisi kampuni ambazo zinaendelea katika nchi yetu, na sisi hatuna uzalishaji kwa ndani, tunategemea wenzetu kutoka nje wakizalisha tufanye clearance, lakini export kutoka hapa kwenda nje sio kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea sana bidhaa zinatoka kutoka nje, hasa China, na bahati nzuri pia Wachina wako hapa na ndio utandawazi wenyewe ambao tunasema kampuni hizi zinaingia kwenye ushindani ambao pia ni mkubwa. Kampuni yetu ina matarajio makubwa hasa na swala hili la bandari kuleta wawekezaji ambao hasa watakuja kuongeza kasi ya uondoshaji wa makasha pale bandarini. Hivyo tunamshukuru sana rais wetu wa nchi hasa kufikia uamuzi wa swala hili, kwa sababu tunafahamu sasa hivi meli zilikuwa zinakaa muda mrefu huko, hivyo tukiweka vifaa vya kisasa tunaamini ajira zitaongezeka na vijana wetu watapata ajira, na sisi kama kampuni tutakuwa na uwezo wa kulipa kodi vizuri, lakini pia kuongeza pato la kampuni na faida mbalimbali zinazohusiana na kampuni hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hili kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hasa kushiriki kuhakikisha kwamba tasnia hii inafanya kazi zake kwa uhuru zaidi, lakini kutuongezea hata hiyo volume kwa kuleta wawekezaji ambao ni imara ndani ya bandari yetu. Tushukuru pia viongozi wa bandari, uongozi wa TRA ambao tunashirikiana nao, hasa sisi tukiwa ni wadau wakubwa katika ukusanyaji wa ushuru katika nchi hii. Changamoto zilizopo ni kubwa ni kazi, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sisi nchi yetu inategemea sana uingizaji wa mizigo kutoka bandarini, na ukiangalia hasa China ndiko ambako tunatoa. Sasa kumekuwa na makampuni mengi ya Kichina hapa ambayo yanafanya kazi hizi hizi ambazo sisi tunafanya. Sasa wenzetu wana network ya moja kwa moja, sisi mpaka tuje tumpate huyu Mchina imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo vijana wengi wanakosa kazi, wanakuwa idle kwa sababu ya sera ambayo haijazilinda hizi kampuni. Kwa hiyo tungeomba serikali ijaribu kuliangalia hili swala, kwa sababu hatuna viwanda vya kutosha, lakini tumekuwa masoko ya bidhaa za wenzetu huko. Basi na sisi tulinde katika tasnia hii ya uingizaji, uondoshaji wa haya makasha bandarini, ili tupate kipato na tuweze kuendesha familia zetu.